Migodi ya dhahabu katika kaunti ya Kakamega wametakiwa kukoma kutumia madini ya zebaki wakati wa kuzoa dhahabu hii ili kupunguza hatari za kiafya zinazosababishwa na madini hayo. Wadau katika sekta ya uchimbaji madini wameonya kuhusu uwezekano wa wakazi kukabiliwa na matatizo ya kiafya iwapo wakazi wataendelea kutumia madini ya zebaki ambayo huathiri mfumo wa utendakazi kwenye mwili wa binadamu.
Kichungi mikononi, dhahabu iliyozamishwa kwenye maji kwa saa kadhaa kwa matumaini ya kupata angalau vidonge ambavyo vingetoa dhahabu. Ndiyo taswira ya wachimba mgodi wa dhahabu kwenye kaunti ya Kakamega.
Most of the activity inafanyika in private lands. The activity haijapewa vibali or we don't have land to do our activity because ya Mining Act 2016 yenye inasema and a permit or a license cannot be issued over another.
Wakazi hapa wamekuwa wakichimba dhahabu kwa miaka mingi, japo inaonekana hawana habari ya hatari wanayokumbana nayo kwenye shughuli hiyo wanaoendesha kwa kutumia madini ya mercury.
Ni sumu ambayo inaathiri akili ama fikra ama central nervous system kwa lugha ya Kimombo.
Watu wenye anashika mercury with bare hands wakuwe na gloves, na iwe ni lazima wawe nazo wakati wanapotumia, wasiwe na direct contact na mercury.
Kampeni ya kuwahamasisha wachimbaji hao kuhusu hatari ya kutumia madini ya mercury inaendelea. Wadau katika sekta ya uchimbaji migodi sasa wanaitaka serikali kuwatafutia wakazi njia mbadala ya kujipatia tija.
Ningeomba serikali ya Kenya pia waweze kuingilia kati, wasaidie wachimbaji wadogo ili waweze kujimudu, ili tusiweze kuingiliwa sana na kampuni kubwa.
Hazina ya Dunia ya Mazingira ikishirikiana na mpango wa maendeleo wa Umoja wa Mataifa tayari imetoa shilingi milioni 800 kusaidia kumaliza matumizi ya mercury kwenye uchimbaji migodi nchini. Inasemekana kwamba iwapo mtu atavuta hewa ya madini hayo, pana uwezekano wa hewa hiyo kusababisha matatizo ya kiafya kama vile kuathirika kiakili, kusahau na pia kifo iwapo mtu ataivuta kwa muda mrefu. Purity Museo, Darubini Wikendi.